Kaunti ya Mombasa wamefurahishwa na hatua ya Rais William Ruto kuamuru kurudishwa kwa baadhi ya majukumu muhimu ya bandari ya Mombasa kama njia moja ya kutekeleza ahadi za matakwa ya wapwani.
Kuhamishwa kazi za bandari zimeathiri watu wengi sana Mombasa, wengi sana, watu wa biashara za kila aina, wenye nyumba, kina mama mboga, watu wa clearing, watu wa usafiri wa local transport. Kwa hivyo ni wengi, na sasa kirudi watu wengi tena itakuwa ni kama wamepewa uhai mara ya pili.
So sisi tunaomba serikali ya Ruto iregeshe ile oda ya zamani, tununue magari ambayo ni miaka 8 ili tuweze kujimudu. Kwa sasa vile unaona Mombasa imeisha kabisa, and so itakuwa ni vyema zaidi ili tukiweza kurudia biashara zetu na tuweze kufufua uchumi wetu.
Wakiongea na waandishi wa habari, mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara kaunti ya Mombasa amepongeza Rais William Ruto kutimiza ahadi yake, huku akieleza kuwa kutaokoa uchumi wa Mombasa na maisha ya familia nyingi ambazo zilikuwa zimekata tamaa.
Hili ni jambo ambalo limetupa sisi wakazi wa pwani afueni kubwa. Zile dhiki ambazo zimekumba miji yetu, biashara kugandamizwa na mabwenyenye, sasa imekuwa ni afueni kubwa. Wale waliowekeza katika sekta ile ya SGR najua watafanya hila kuhujumu ile amri yake, lakini sisi twasema tutapambana na yeye vilivyo.
Gavana mteule wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir pia amepongeza hatua hiyo ya rais, huku akiahidi wafanyabiashara kuwa kamwe hawatahangaishwa chini ya uongozi wake ili kuwasaidia kujinasua na kuboresha biashara hizo zilizoathirika pakubwa baada ya baadhi ya majukumu ya bandari ya Mombasa kuhamishwa hadi katika bandari ya Naivasha.
Ni jambo ambalo kwamba tunalikaribisha, ni kitu tumekuwa tukipigania kwa muda sana. Hata kama ni kulipa deni lile la SGR, kuna njia mubadala ambao kwamba unaweza kutumika, sio lazima kuumiza uchumi wa eneo moja peke yake. Tuko tayari kuhakikisha ya kuwa wenye kufungua biashara zao katika Mombasa hawana shida mambo ya maleseni, mambo ya haya, mambo ya haya. Katika finance bill yetu ya kwanza itakayoweza kutoka ni kuweza kuleta leseni zote hizi ziwe katika dirisha moja peke yake.
Aidha, mbunge wa Nyali Mohamed Ali ameshukuru Rais William Ruto kwa kutathmini na kuwathamini wa pwani na kuonyesha uongozi bora kwa kutimiza ahadi yake kwa kurudisha bandari hiyo na majukumu mengi yatakayoisaidia kaunti ya Mombasa. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.